Leo nimekuja kufanya inspection ya ile barabara nilikubaliana na nyinyi. Barabara ya Mto Mwagodi ilikuwa imekwama kwa siku mingi. Leo nimekuja hapa, hiyo barabara imefika kwa Msao. Hiyo barabara itaenda mbali, iende Dawida, iende mpaka ifike Wundanyi, iende Bura. Sikizeni watu wa Taita Taveta. Hiyo barabara kilomita 55 nimesema mliuliza serikali ya Jomo, mkauliza ya Moi, mkauliza ya Kibaki na Uhuru. Ile serikali itamaliza hiyo barabara ndani ya mwaka mmoja. Ni hii serikali mimi naendesha. By next year April, barabara ya kutoka Mto Mwagodi mpaka Bura itakuwa imekamilika. Nyinyi mnanielewa bwana? Kuna barabara ingine muliuliza ya kutoka kule Loitoktok kwenda Njukini mpaka ifike Taveta, ni kweli ama si kweli? Hiyo barabara mliuliza serikali zote, lakini nasimama hapa kuwaambia hiyo barabara kilomita 67 tayari kilomita 20 nimeweka lami. Hiyo ingine imebaki 47 itakamilika by February next year. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Muliniambia nitengeneze barabara ya kutoka pale Taveta mpaka Eldoro. Hiyo barabara mkiuliza mjumbe wetu hapa Bwana Bwire, hiyo barabara imekamilika. Nyinyi mnanielewa? Vile vile tulikubaliana na nyinyi nitengeneze barabara ya kutoka Ses iende Rekeke iende mpaka Jipe. Saa hizi hiyo barabara 50% imekamilika. Na mimi nataka niwaambie hiyo dunia tutabadilisha hii Taita Taveta County kwa miradi na mipango ya maendeleo. Voi hoye! Voi hoye! Hii Kenya, nyinyi ndio mnaamua viongozi, ni nyinyi ama sio nyinyi? Mimi nawauliza watu wa Voi, nawauliza watu wa Voi, saa ile mnaamua kiongozi, mnamuamua kwa sababu ako na sura mzuri ama ile kazi amefanya? Ni kwa sababu ni mtu wa fitina ama ile kazi anaweza kufanya? Awe mtu ya matusi ama ile kazi anaweza kufanya? Si kila kiongozi anaamuliwa kwa sababu ya ile kazi amefanya ama namna gani? Ni kweli ama si kweli? Si muliniuliza barabara? Si ninajenga barabara? Si muliniuliza soko? Si soko ndio hizi zinaendelea? Na sio hii peke yake, tunajenga soko 7 hapa Taita Taveta County. Soko ya Maungu iko tayari, soko ya Mwatate iko tayari, soko ya kule Taveta ninakamilisha, soko ya kule Wundanyi mimi ninaanzisha. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa Taita Taveta County, ile kazi mlinipatia nitatimiza, na nyinyi mtanifanyisha mtihani, na hiyo mtihani nitapita na A+. Taita Taveta hoye! Taita Taveta hoye! Sikizeni bwana. Si mnajua kuna majamaa wanajaribu kushindana na mimi? Wale majamaa wa matusi, wale wa ukabila. Kwanza wale wako na pepo chafu ya ukabila, wanataka kutugawanya kwa misingi ya ukabila. Watu wa matusi na chuki na vitimbi na sarakasi, hata wakikuja hapa Voi hakuna kitu watasema. Hawatawaambia mambo ya barabara, hawajui kupanga soko, hawajui kupanga affordable housing, hawajui kupanga stadium. Watakuja one term, Kasongo must go. Sasa mimi niwauliza, kwani wale watu wanatupima na ufala kiasi gani? Mimi nawauliza nyinyi watu wa Voi, mtapigia mtu kwa sababu ya matusi? Mtapigia mtu kwa sababu ya fitina? Kuna mtu atapigiwa kwa sababu ya ukabila ama kutembeza chuki? Si nyinyi mko na werevu? Si mtamima kila mtu? Si ile mtu amefanya kazi apimiwe kazi? Ule wa fitina atafutiwe kilo ya fitina, na ule wa sarakasi na ukabila atafutiwe kilo yake. Ama mnasemaje watu wa Voi? Tunaelewana? Niwaulize, Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Voi. Nyinyi mkiona kwa wale majamaa, kuna mtu hapo ako na track record yoyote ya kufanya kazi yoyote? Pale kwa hiyo majamaa, kuna mtu ako na track record ya kufanya kazi mahali popote? Hapa hawajachangia kanisa, hawajajenga shule, hawajui hospitali, hawajui soko, hawajui stadium, hawajui stima. Yao ni fitina, yao ni ukabila, yao ni chuki, kuitana majina na mambo ya sarakasi. Hawa watu tutawamalizia asubuhi na mapema na hawa wa Kenya. Ama mnasemaje watu wa Taita Taveta County?
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya na viongozi wengine wote, Mheshimiwa Rais, hapa Voi na Taita Taveta ni kituo kikubwa ya biashara. Na Mheshimiwa Rais, vile leo umefanya kufungua barabara, kufungua reli, uchumi wa hii sehemu utafunguka. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Kama rais amefungua soko, ni biashara si biashara? Na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya hajasahau Taita Taveta. Mheshimiwa Ruto hajasahau Pwani, kwa sababu Pwani na Taita Taveta iko katikati ya mipangilio na maendeleo ya taifa la Kenya. Kwa hivyo sisi, Mheshimiwa Rais, tukiwa hapa Pwani tunakushukuru sana kwa sababu ndani ya serikali yako kuna wapwani wengi ambao umewapatia nafasi wajumuike na Wakenya wengine. Katika serikali yako, Your Excellency, umehakikisha wale ambao walikuwa wamesauliwa wote wamejumuishwa kwa serikali. Umehakikisha ule uchumi mzuri, mambo ya bandari, mambo ya uchumi samawati imeweza kuimarishwa. Na asubuhi ya leo, Mheshimiwa Rais, umefanya jambo zuri kwa vijana wa Kenya, ambayo umeweka sahihi ijengwe kiwanja ya Indoor Arena ambayo itahakikisha vijana wa Kenya wanapata nafasi. Na hii kiwanja ambayo tumeanzisha hapa, Your Excellency, nataka kukuhakikishia tutasukuma kazi ili imalizike haraka. Rais aendelee asiendelee? Rais aendelee asiendelee? Hebu nione two term ya William Ruto, hebu nione two term ya William Ruto. Asante sana, Your Excellency.
Basi Mheshimiwa Rais hivi sasa anapokelewa na viongozi wetu, kisha ataweza kuelekezwa kwenye ujenzi wa kiwanja hiki chetu cha michezo.
Yes, sir. December. Yes, sir. Yes, sir.
Ndani ya tingatinga akiwa dereva nambari 1 nchini Kenya, tayari kabisa kuweza kuchimbua kiwanja hiki kwa minajili ya ujenzi rasmi wa kiwanja chetu. Basi akiwa tayari kabisa ili kuweza kufanya uzinduzi huo, Mheshimiwa Rais anachimbua, akiendelea tena vile vile kuchimbua kwa umaridadi na ustadi wa hali ya juu. Kwa ustadi tena vile vile akipeleka polepole kwenye lori ile na kumwaga mchanga wa makofi tafadhali wananchi. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Na kwa kawaida basi lazima sharti mashini hii iweze kurudi chini aweze kutuongelesha. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Tumshangilie. Asante sana. Asante sana wananchi wa Taita Taveta.
Yes. The smart ones are 336. Ground plus 2. Yes. Yes. And
Good market.
Yes. We have facilities within the market, cold rooms, children creche, lactation rooms, and other facilities. Here is the 3D impression of the market, how it will be at the finish. In our plan, we have provision for the people with disability. We have a ramp. They can access all over the market. Yes.
Ya kuweza kuelezwa kuhusiana na ujenzi wa soko letu. Mheshimiwa Rais hivi sasa tutaweza kumkaribisha upande huu wa bango ambalo ataenda kuidhinisha rasmi, ikiwa ni ishara ya kwamba ujenzi wa soko letu la Voi Town unaanza rasmi siku ya leo. La Voi Town. Kumbuka masoko haya basi yanaweza kujengwa kote nchini Kenya, ikiwa yote Mheshimiwa Rais aliweza kuhakikisha yameanza kila pahala ambapo waliweza enda. Ili kuanzisha masoko haya nchini Kenya, Mheshimiwa Rais aliweza kuweka majiwe ya msingi siku ya leo, ikiwa ni siku ya Taita Taveta, kuweka jiwe la msingi ya soko hili ambalo litaenda kuwa na floor mbili, likiweza kuwapata kila mmoja, ikiwa vijana mahali pa ICT. Tumpigie makofi na kumshangilia. Vile vile mahala pa kunyonyesha kina mama ambao wanauza kwa soko, na pia vile vile ndugu zetu walemavu. Akiwa ni fundi nambari 1, ameshika ile inajulikana kama mkono bao na kijiko tayari kabisa kuweza kuweka sahihi ya ujenzi rasmi wa jengo hili kwa umaridadi, akichomelea chomelea simiti ile Mheshimiwa Rais. Sasa kama Mheshimiwa Rais ameanzisha rasmi
Hii kitu nimeambiwa na contractor ati imalizike in the next 8 months. Si ndio? Ndio. Tutang'ang'ana namna hiyo. Si tulikubaliana kazi ni kazi. Ile umepata si unang'ang'ana naye. Hata hii mliniwachia nang'ang'ana mbaya sana.
Nashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa haya yote ambaye umetufanyia. Mimi nikiwa kama shahidi, nimekulia Taita na Taveta. Tumekuwa na Rais Jomo, tumekuwa na Rais Moi, tumekuwa na Rais Kibaki, tumekuwa na Rais Uhuru, lakini yale maendeleo tumeiona kwa awamu yako. Si mabarabara, si masoko, si masuala ya stadium tumeyaonea kwako. Mheshimiwa Rais, ndio namwelezeni wananchi, na nataka munisikie, nataka munisikie. Macho tuko nayo, masikio tuko nayo, lakini sije ikawa baadaye tukaambiwa, enyi wa Galatia, ni nani kamroga? Tusikie haya mambo na tusikize. Tangu lini Taita na Taveta ikawa na stadium ya 10,000 seater? Tangu lini mlikuwa mnafikiria hii reli inaweza amka? Sasa tunaona reli imekuwa kwa ndoto, dry port. Sasa hii tunaona dry port inaletwa. Airport tumelia nayo na tunaiona inakuja. Sagala Voi barabara Maungu Kasigau mmelia, sasa tunaiona. Jamani, Haya ni mambo hata sisi tungekuwa makampena wa majimbo wengine tueleze kwamba huyu rais ni mtu wa maendeleo. Ye ni mtu, nyamazeni tafadhali, nyamazeni, nyamazeni. Yule ambaye amefanya maendeleo mengi ndiye amefanya mambo mengi.
Voi oye! Voi oye! Basi Mheshimiwa Rais, nachukua nafasi hii kwanza kukushukuru kwa ujio wako hapa Voi. Na la pili kusema ya kwamba kwa miaka karibu zaidi ya 35 tangu tupate uhuru, hakuna rais ambaye ametufanyia kazi kama vile rais wetu Ruto alivyotufanyia kwa miaka mingapi? Mitatu. Tunakumbuka kabisa rais wa kwanza ambaye alikuwa anaitwa Jomo Kenyatta alitutengenezea barabara ya kutoka hapa Voi kwenda Wundanyi. Rais wa pili ambaye alikuwa ni Moi, hakuna kitu alitutengenezea, alituletea maziwa ya nani? Ya Nyayo. Tukaja rais ambaye sasa ni Uhuru na Kibaki, wakatutengenezea barabara ya kutoka hapa kwenda Taveta. Yale ambayo tumetengenezewa na rais wetu Daktari Ruto ni mengi mno kwa kila sub-county, hayahesabiki. Kwa hivyo hatuna budi kusema ya kwamba hatutampatia tamu yake ya pili, maana amefanya kazi. Hatuangalii mtu sura, hatuangalii mtu tumetoka naye wapi, lakini tunaangalia ile kazi ambayo ametupatia. Kwa hivyo hatuna budi kusema Ruto ngapi? Hebu tutame Ruto, tutame Ruto, tutame Ruto, tutame Ruto. Asante sana Your Excellency.
Tukilinganisha na wale marais wote waliotangulia, kwa hesabu za haraka, yale maendeleo umetuwekea na yale umetupangia yanashinda yale yote mengine. Na hatusemi hivyo kukusifu, kwa sababu figures don't lie. Wapi nduru ya Mheshimiwa Ruto? Mheshimiwa, acha nikwambie, mimi leo nasimama mbele ya watu wa Voi nikitoa shukurani za dhati sana kwa wanasoko walioko hapa, kwa sababu wakati ulikuwa mradi unakuja, wao walikuwa roho zao ni taharuki, hawajui katika muda huu watakwenda wapi. Na unavyosema Disemba itakuwa imekwisha, unatutia moyo sana. Pale walipojibana wataondoka karibuni. Lakini kwa niaba yao Mheshimiwa Rais, wako wengi ambao walikuwa wakifanya biashara hiyo walikuwa na umeme, lakini pale wamekwenda kwa sababu wanaambiwa ni temporary, hawawezi kuwekewa umeme. Najua ukitamka neno moja, ile idara husika itawapatia wale kina mama, kina baba, ndugu zetu waliokuwa vinyozi, fundi cherehani na kadhalika, wataweza kuendelea kwa muda huu na biashara zao.
Mimi nilikuja na wewe hapa Voi wakati tulikuwa tunatafuta kura, na mimi nataka kusema nikiwa mama kaunti wa Voi ya kwamba yale yote tuliahidi watu wa Voi, yale yote tuliahidi watu wa Taita Taveta, wewe unayatekeleza na zaidi. Umefanya zaidi ya yale tuliwaahidi. Tulizungumzia mambo ya masoko, Mheshimiwa Rais umetupatia masoko Taita Taveta. Tulizungumzia mambo ya afya, Kenya nzima umepanga mambo ya afya na mambo ya SHA, watu wanatibiwa mahospitalini. Tulizungumzia mambo ya CHPs, Mheshimiwa Rais umewapanga wale CHPs, sasa kila mwezi wanapokea stipend inawasaidia na familia zao. Mheshimiwa Rais, tulizungumzia mambo ya affordable housing. Hapa Voi ziko nyumba, umefanya hilo na zaidi Mheshimiwa Rais, na zaidi barabara Hiyo wakati huo hatukuwa tumeizungumzia mheshimiwa, lakini umetupatia barabara ya kutoka Kasarani kwenda Sagala, barabara ya kutoka Maungu kwenda Kasigau, umetupatia reli ya kutoka hapa Voi kwenda Taveta. Umefanya zaidi, umetupatia mpaka na viwanja. Yetu ni kukushukuru na kusema tutasimama na wewe. Na sasa hivi kama chama tunaenda mambo ya grassroots. Naomba tujitokeze sana tarehe 23 tukijenge chama chetu, chama cha UDA, ili tupate foot soldiers wa chama chetu.
Kama kuna serikali ambayo imetufanyia maendeleo na tukayaona ni serikali ya Daktari William Samoei Ruto, kwa sababu kule nyuma sisi watu wa kaunti hii kuna chama tulikuwa tunakiunga mkono kuanzia 2007 mpaka 2022, lakini tukiangalia kuanzia Mackinnon Road mpaka Njukini mpaka Ndii mpaka Sagala na Kasigau, hatuoni hata kibanda kimoja ambacho tulifaidika nacho kwa kuwa wafuasi waaminifu wa kile chama. Kwa hiyo wapendwa watu wa Taita Taveta, nataka kusema kwamba hatuna sababu yoyote ila ifikapo mwaka ujao tarehe 10 mwezi wa 8 huyu muungwana kumpatia kura zetu. Na tunasema namna gani? Tunasema namna gani?
Kuna mengi umetufanyia ambayo hatujaifanyiwa kutoka tupate uhuru, na sitaki kuyarudia, lakini moja la muhimu, kutoka tupate uhuru, hospitali yetu kubwa ya Moi vitanda ni 55. Nilijaribu wakati wangu Mwatate nikajenga vitanda 160, na kuomba kwa pesa yako, hata kama sio sahihi, tutafutie pesa utujengee hospitali kubwa hapa Moi ili wananchi wapate maendeleo. Wapi tutamu ya Ruto?
Rais, tunakushukuru sana kwa ajili ya maendeleo ambayo umeleta Taita Taveta, na sitayataja maana yametajwa. Hapo mwanzo hapa Pwani tulikuwa katika hali ya upinzani. Ninakumbuka Mheshimiwa marehemu Raila Amolo Odinga alisema hivi kwamba ameona nchi ya Kanani, ameona kwamba inapendeza, na akasema ya kwamba labda hatafika na sisi lakini itakuweko. Nataka kuwatangazia watu wa Pwani kwamba wakati Mheshimiwa Raila ameondoka, yeye ni Musa ambaye alikuwa anatupeleka Kanani, na sasa tumebaki na nani? Tumebaki na Joshua ambaye ni William Samoei Ruto. Tutamu yake inafika.
Ile kazi umefanya hapa kwetu Taita Taveta, ninakushukuru, na mimi nimekuwa rafiki yako kwa miaka zaidi ya 10. Lakini wakati uliopita hatukuwa pamoja, na leo nataka nikuhakikishie kwamba tutaenda kuwa pamoja safari ijayo.
Mheshimiwa Rais, mimi nataka nichukue nafasi hii kwanza nikushukuru sana. Ndugu zangu wa Taita Taveta na Pwani, Mheshimiwa Ruto ametuita Wakenya sisi. Mheshimiwa Ruto ametujumuisha katika serikali yake na katika maendeleo, hata kama sisi hatukumpea kura za kutosha 2022. Na yale maendeleo ambayo ameyafanya Mheshimiwa William Ruto, mimi nikiwa shahidi kwa sababu niko pale Kenya Roads Board kama chair, zile barabara amekwamua zilizokuwa zimekwama miaka 5 iliyopita, leo kila mahali pameguswa na barabara mpya. Nilikuwa nafikiri ni kule Kilifi peke yake, kumbe paka hapa Taita Taveta kumejaa mabarabara. Mheshimiwa William Ruto, sisi kama wapwani hatuna sababu ya kuangalia mtu mwingine wala ya kufuata mtu mwingine. Tutakufuata wewe, tutakupigia kura wewe ili tukupe tutam na mambo yazidi kuendelea.
Kwa wale wapinzani, nataka kukuambia Mheshimiwa Ruto, wale waache wapambane na hali zao kwanza, mpaka watupe mmoja ndio tujue tutamgeuza ama tutamfinika ama saa hizi wasikusumbue akili. Tunaelewana Mheshimiwa Ruto? Tuachie sisi wale, tuachie sisi. Ni kweli ama si kweli? Nikisema harambee tunasema UDA, na nikisema UDA munasema kazi iendelee, na nikisema kazi iendelee munasema Ruto tuta. Taita Taveta harambee! Taita Taveta harambee! UDA, kazi iendelee. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mheshimiwa Rais, mimi kama viongozi wengine naomba nikupatie asante mbele ya watu wa Voi. Leo hii tumehakikisha kwamba wewe ni mmoja wetu kwa sababu umependa Voi vile umependa sehemu zote za Kenya hii. Mheshimiwa Rais, wakati nilikuwa pale Kajire, wachungaji walinituma wakaniambia, Paulo alisema katika kitabu cha Warumi, kila mtu atabeba mzigo wake na kila mtu atatoa habari yake, na hiyo siku inakuja. Wakaniambia nikuambie, nenda uwe na amani, kwa sababu habari zako wako nazo. Umewatengenezea soko Maungu, unawatengenezea soko Voi, reli ndiyo hiyo imefanyika, na sisi tunasema tarehe 10 mwezi wa 8 2027 Rais ni William Samoei Ruto. Voi ho! Voi ho! Mwisho kabisa Mheshimiwa Rais, mwisho kabisa Mheshimiwa Rais, Chome ameongea vizuri hapa, na mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Voi. Nataka tufanye public participation hapa, rafiki yangu Chome aone. Nyinyi mnataka Chome afanye kazi na William Ruto ama wale wa kabila? Mnataka afanye kazi na Ruto ama wale wa kabila? Wale ambao wanasema Chome afanye kazi na William Ruto, William Ruto, William Ruto. Asanteni sana.
Niliwaambia hapa kwenu tutajenga affordable housing. Na niliwaambia tutajenga affordable housing ya ghorofa 9. Mumeiona hamjaiona? Iko inaendelea haiendelei? Vile vile mimi niliwaeleza ya kwamba hawa kina mama mboga wataheshimika, wataheshimishwa na serikali ya Kenya. Wale ambao walikuwa wanafanya kazi mahali kuna vumbi, mahali kuna uchafu, hakuna maji, hakuna stima, nikawaambia kina mama wa mama mboga nitawajengea soko. Leo nimefika hapa kwa sababu ahadi ni nini? Na dawa ya deni. Soko ndio hii. Milioni 300 naweka hapa kujenga soko ya ghorofa 2. Mahali kutakuwa na cold room, hapo kutakuwa na storage, hapo kutakuwa na mahali ya biashara. Ile mazao yenu ambayo imekuwa ikiharibika kwa sababu hakuna cold room, sasa mazao yenu, mali yenu, fresh produce yenu haitaharibika tena. Hii soko Disemba mwaka huu, Disemba mwaka gani? Mwaka huu mimi nakuja kufungua hii soko, itakuwa imekuwa tayari. Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Vile vile kuja hapa kuwaeleza watu wa Taita Taveta County, wakati tunaunganisha stima Kenya, pia tumepanga stima ya hapa watu wa Taita Taveta County. Hapa stima yenu mwaka huu peke yake, only this year, tunawapatia milioni 900 ya kuunganisha wananchi 10,000 wapya katika huduma ya stima. Mimi nataka niwaulize jameni, Si mnajua mimi nilikuja hapa kuanzisha kampuni ya steel. Hiyo kampuni nilikuja kuanzisha mwaka moja na nusu iliyopita, sasa iko tayari. Mimi nakuja mwezi wa 6 kuja kufungua rasmi, ndio tuweze kuajiri vijana zaidi ya 2,500 wa hapa Voi na Taita Taveta waweze kufanya kazi pale katika hiyo kampuni ya steel. Sikizeni bwana. Sijui kama tunaelewana watu wa Taita Taveta. Mnasema tuendelee na kazi ama mnataka tuletewe vitimbi na sarakasi na fitina? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Wangapi wanasema tuendelee na kazi jameni? Wangapi wanasema tuendelee? Bwana. Sikizeni. Si hapa tumekamilisha airport yenu hapa. Nimekubaliana na hawa waheshimiwa, huyu wa Kujaa, huyu mama wetu wa county, huyu bwana Bire, bwana Bwire, huyu bwana Chome. Hii airport yenu hapa kufikia mwezi wa 11 nitakuwa nimewajengea terminal building, nitakuwa nimekamilisha, nikuje nifungue. Hata sisi watu wa Voi tuweze kuwa na ndege yetu. Tukitaka kwenda Nairobi tunashukia hapa Voi, tukitaka kwenda Mombasa tunashukia hapa Voi. Mnasema tuendelee ama tuendelee bwana? Hapa Voi leo, kwa sababu tumesema ya kwamba siasa ya zamani ya ubaguzi, siasa ya ukabila na chuki tuifutilie mbali. Kila sehemu ya Kenya ipate haki yake ya maendeleo. Vile tumejenga stadium kubwa ya Talanta Raila Odinga kule Nairobi, pia nikasema lazima nijenge stadium hapa Voi. Leo mimi nimekuja hapa ndio vijana wa Voi wapate nafasi ya mahali wanaweza kuendesha michezo, tufanye mikutano na tuwe na facilities zingine. Hapa nimeanzisha leo stadium ya milioni 950 ambayo nimemwambia contractor ndani ya miezi 9 tunataka hiyo stadium imekamilika, watu wa hapa waendelee kama Wakenya wengine. Voi hoye! Hiyo barabara, kama nyinyi mnasoma gazeti, jana tulitangaza kandarasi ya kujenga hiyo barabara. Mimi nitarudi hapa mwezi ujao kuanzisha hiyo barabara ambayo mmeuliza kwa miaka yote kama watu wa Taita Taveta County. Ni kweli ama si kweli bwana? Ni kweli ama si kweli? Vile vile mimi nilienda Maungu. Sawa sawa. Watu wa Maungu wakaniambia wanataka hiyo barabara ya kutoka Maungu kwenda Kasigau ijengwe na iwekwe barabara ya lami. Ni kweli ama si kweli? Hawa wabunge wenu walikuja kwangu tukakubaliana na wao. Gavana alifika, huyu mama county. Jana vile vile nimewatafutia pesa bilioni 1.5 ya kutengeneza hiyo barabara ya kutoka Maungu kwenda mpaka Kasigau. Voi hoye! Voi hoye! Niwaulize, kwani hiyo barabara ya kutoka hapa Voi hapo Kasarani kwenda mpaka Sagala, hiyo barabara ilifika wakati mimi nilichaguliwa rais? Si ilikuweko? Si ilikuweko? Serikali hii ambayo mimi naendesha ndio itawatengenezea hiyo barabara, iwawekee lami. Mnanielewa watu wa Voi?